Kutokana na mbadala wa chanzo cha umeme, kipindi umeme wa TANESCO ukiwa haupo, hili hupelekea utendaji mgumu sana wa kazi na kushindwa kutoa baadhi ya huduma kama huduma za watoto wachanga mahututi NICU, vilevile pia na maabara kuhusiana na utunzaji wa damu salama. Vilevile pia kutokuwa na gari la wagonjwa tarafa nzima ya Nkonko, hii inahatarisha maisha ya wagonjwa na wazazi, hususan kwa kituo chetu kinachofanya upasuaji. Pungufu jingine ni kituo cha afya pia kina upungufu wa walinzi kwa ajili ya kulinda mali za umma, kwa sababu saa hizi kuna mali nyingi ambazo zipo kituoni, kutokuwa na walinzi inapelekea pia shida katika ulinzi wa hizi mali. Vilevile pia kutokamilika kwa walkaway, njia za kituo, hupelekea mazingira magumu ya kutoa huduma kipindi cha masika, kwani mgonjwa anapotoka sehemu moja kwenda nyingine inapelekea ugumu wa kazi kipindi cha masika. Kingine, uhaba wa watumishi hususan mfamasia, mtaalamu wa maabara, mhasibu na mtaalamu wa dawa za usingizi. Hilo eneo linakuwa lina shida kidogo au upungufu wa watumishi. Uhaba pia wa wodi za kulaza wagonjwa kupelekea kulala wagonjwa wawili wawili kitanda kimoja, na uhaba pia wa nyumba za watumishi ambazo zinahitajika. Na cha mwisho, jengo la mochwari kutokutumika kwa sababu ya kutokuwa na jokofu za kuhifadhia maiti. Naomba kuwasilisha.
Lakini katika kufika lazima utapokea changamoto. Nilipofika pale kituo cha afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa pamoja tumepokea changamoto. Tumekuta kituo chetu cha afya kina umeme lakini hakina jenereta. Kituo kile kukosa jenereta ni changamoto kubwa. Lakini tumekuta kituo hakina gari la wagonjwa. Kukosa gari la wagonjwa ni changamoto kubwa. Tumekuta kituo kina jengo la kuhifadhia maiti lakini hatuna mafriji, ni changamoto kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nikuhakikishie, tulitenga fedha, tulinunua, Mheshimiwa mbunge ni shahidi, Mheshimiwa diwani ni shahidi, gari linakuja ndani ya muda mfupi, jenereta linakuja na friji linakuja. Hiyo ndio kazi ya chama tawala ndani ya umma. Kwa hiyo vyote vitatu vitakuja kwa mpigo. Lakini leo nimepita kwenye zile njia za kupitisha wagonjwa. Hongereni sana. Nimeona njia zimejengwa vizuri. Tunachohitaji sasa ni kuweka bati ili zipitike wakati wa mvua na jua. Hili naomba nilipokee, nilichukue na tutalifanyia kazi. Lakini habari ya jokofu, habari ya jenereta, habari ya gari la wagonjwa tumefuta kuanzia leo. Ndani ya muda mfupi vyote vitakuja kwa wakati mmoja. Nkonko oye! Nkonko safi!